Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amepokea ripoti ya uchunguzi ya mgogoro wa ardhi katika kata ya Mabwepande wilaya ya Kinondoni ambayo imebainisha kiini cha mgogoro ya ardhi na uvamizi, uporaji na vitendo vya mauaji ambao umehusisha viongozi mbalimbali kuanzia ngazi ya mtaa, kata, madiwani pamoja na baadhi ya polisi. Hamisi Suleiman anaripoti.
Ripoti hiyo imetoa mapendekezo 16 ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla alimkabidhi mkuu wa wilaya Kinondoni Godwin Gondwe, mkurugenzi wa manispaa Kinondoni pamoja na meya wa Kinondoni na kuwataka kuchukua hatua mara moja kwa wahusika wote. Miongoni mwa vinara waliotajwa katika uvamizi na uuzaji wa ardhi katika ripoti hiyo iliyohusisha vyombo vya ulinzi na usalama iliyochukua siku 78 katika uchunguzi huo ni pamoja na wenyeviti wa mitaa, madiwani, watendaji, ambapo pia baadhi ya viongozi wa jeshi la polisi walihusika na sakata hilo.
Tasikitika nikisikia mnapanga Jumatatu. Manake mkipokea taarifa leo, mkae kesho, tengenezeni, itisha kamati yako unaona itakusaidia, mwipitie mapendekezo yenu hayo. DC wakati huo ataitisha kikao cha kamati ya ulinzi na usalama, husisheni na taarifa mtakazozipata, ili sasa kama wilaya muoni taarifa na muweze kuexecute utekelezaji kwa maana ya mapendekezo yote.
Mwelekeo wetu ni kwamba sasa sisi kwenda kusimamia hiyo. Kwanza ni kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yameonekana yana viashiria vya jinai, vyombo vyetu vya usalama kuchukua hatua iwezekanavyo.
Akisoma taarifa mbele ya kamati ya ulinzi na usalama, mwanasheria wa kamati hiyo Siraji Ngarambe amesema yanayofanyika katika eneo la Mabwepande yanapaswa kuchukuliwa hatua za haraka.
Kamati inapendekeza kila mmoja wao kwa jinsi alivyoshiriki afikishwe mahakamani kwa mujibu wa mashtaka au kwa mujibu wa sheria. Baadhi ya zoezi la kuwaondoa wavamizi kwenye viwanja na wananchi, taasisi za mamlaka serikali zinamiliki maeneo ziwajibike kulinda maeneo yao kwa mujibu wa masharti ya umiliki.
Katika hatua nyingine, Bwana Makalla alitoa ushuhuda wa wazi kwa diwani, mwenyekiti na mtendaji namna walivyochukua fedha kupitia miamala ya simu na baadaye kuagiza TAKUKURU kuwachukua watendaji hao.
Maana ungekuwa tu mkweli. Mtendaji wa kijiji anaitwa Josephat Mwakasanga, namba zake ni hizi. Alipokea rushwa ya shilingi 500,000 kupitia namba kutoka kwa mwanakijiji anaitwa Matokeo Mwansumbule, na muamala huu hapa wote, namba ya muamala, hela ulizoingiziwa imetumwa Tigo Pesa, usije ukaanguka tu, nakueleza kwenye akaunti namba hiyo, tarehe 25, tarehe 24 mwezi wa 5 saa 10 na saa 6 na dakika 41 ulitumiwa hiyo hela.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.